Habari ya asubuhi. Ni saa 4. Nimetoka kwenye mazoezi kidogo kwa ajili ya kuweka viungo vya mwili wangu sawa. Najisikia vyema, namshukuru Mungu pia kwa kuweza kuiona hii siku ya leo. Lakini pia asubuhi ya leo nataka kuongea na wewe mawili matatu kuhusiana na swala la tendo la ndoa. Unalichukuliaje tendo la ndoa? Unafanya jitihada gani tendo la ndoa lizidi kuwa tamu katika mahusiano yako? Asubuhi ya leo nimeamka kwa moyo mmoja, kwa dhamira moja niweze kufanya mazoezi kwa ajili ya kuweka mwili sawa. Ndugu mtazamaji wa channel hii, unaweza ukajiuliza ni mara ngapi umekuwa ukijifikiria kuweza kuboresha tendo la ndoa katika mahusiano yako? Ni mara ngapi umekuwa ukipata ule dhamira na mtazamo wa ndani toka ndani ya nafsi yako kuweza kuimarisha tendo la ndoa katika ndoa yako, katika mahusiano yako? Huwa napenda kuwatolea mfano wale ambao wanakuza miili, wale vijana ambao wanafanya mazoezi wakiwa gym kwa ajili ya kukuza misuli. Wanafanya mazoezi kila siku pasipo matokeo yoyote. Wanafanya mazoezi kwa kujituma sana. Lengo ni kwamba aweze kupata six pack kama wengine wanavyoziita. Lengo ni kwamba aweze kupata muonekano mzuri. Lengo ni kwamba aweze kuwa na kifua kikubwa ambacho kimetuna hata watoto wa kike wakimuona. Lakini ni watu wangapi ambao wamekuwa wakijiuliza na kufikiria kuweza kuboresha tendo la ndoa? Tumekuwa tukiwaza sana kuhusiana na vitambi, tumekuwa tukiwaza sana kuhusiana na unene, tumekuwa tukiwaza sana juu ya muonekano mzuri, lakini tunasahau kitu kikubwa sana ambacho kinaboresha mahusiano yetu, lakini pia kinajenga mahusiano yetu kwa kiasi kikubwa sana, nalo ni tendo la ndoa. Umelipa tendo la ndoa kipaumbele namba ngapi katika vile vitu ambavyo unavifanya kila siku? Je, umeweza kufanya mazoezi kwa ajili ya kuboresha tendo lako la ndoa, tendo la ndoa katika mahusiano yako? Hili ni swala la kujiuliza. Leo asubuhi nimeamka nikiwa na nguvu, mwili wangu ukiwa na afya iliyo imara. Nimeweza kufanya mazoezi kwa ajili ya kuweza kuboresha mwili wangu. Lakini nikaweza kutafakari, watu wengi wamekuwa wakisumbuliwa na tatizo la kuwahi kumaliza wakati wa tendo la ndoa. Watu wengi wamekuwa wakisumbuliwa na matatizo mbalimbali. Lakini swala ni kwamba jinsi gani, ni mara ngapi umekuwa ukijiuliza jinsi gani ya kuweza kuboresha tendo la ndoa katika mahusiano yako? Ni mara ngapi umekuwa ukifanya mazoezi kwa ajili ya kuboresha misuli ambayo inaweza ikaimarisha nguvu zako za kiume? Hili ni swala ambalo unatakiwa ujiulize. Kama unaweza kuamka asubuhi.